Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama hii picha unaiona ni leo katika kituo cha afya Fuoni, palikuwa kuna ule mradi wa mke wa Rais Mwinyi ambaye alikuwa mgeni rasmi leo awepo, lakini hakuwepo, akapata dharura, waziri kawakilisha. Tulikuwa na boss Mau hapo kituo, kama ni DMO alikuwepo hapo kituo cha afya Fuoni. Sasa katika hali ambayo si ya kawaida katika masuala usafi usafi, wale CHV wakagundua pembeni mwa ile kuna fensi pale ya kuingia hichi kituo cha afya imewekwa chupa hiyo kama unavyoiona. Hiyo chupa imekafiniwa kama maiti, yaani ndani yake muna ile wanaita ile nini wanaita karafu maiti, yani ndani hilo ni chupa kubwa unaiona ndani yake mna karafu maiti ambayo hiyo ndani yake imefungwa kifuniko, alafu ikakafiniwa ikatoa harufu ile ya nani ya ile ya maiti ile mafutale, halafu ikakafiniwa mafundo matatu kama unaiona hiyo picha hapo. Sasa baada ya kukafiniwa mafundo matatu, maana yake kwamba huyo ni mtu wa kike, maana yake afariki. Maana yake sanda mafundo matatu ni mwanamke, mwanamme ni fundo mbili, chini na kichwani. Sasa huyu ni mwanamke. Sasa Allah kaleta rehma yake wale CHV katika kufanya usafi, kwa maana hiyo wakaiona hiyo chupa imefunikwa, imefukiwa majani ya maembe. Hiyo hayo ni majani ya majani kama ya mwembe, majani yale ya bustani zile, kuna bustani zile refu zile. Kwa maana hiyo wakaigundua. Baada ya kuigundua wakaipiga moto. Umeona picha iliyopigwa moto hiyo? Sasa hapa tujifunze, wanadamu wabaya, wanadamu hawana hata imani, wako tayari kumuua mtu. Hebu fikiria kama huyu amefunga mfungo wa sanda, Muislamu mwenzake na kumuua, pengine kwa sababu ndogo tu ambayo hata maana haina. Wallahi Allah ndo akasema kwamba hawezi akatuacha sisi kama vile wanyama. Asema hivi tusikuadhibuni hivi, hakuna wa kukushughulikia ninyi kukudhibiti, hakuna kitu kama hicho. Uone nafsi za mwanadamu ni mkorofi. Ndo aya Mwenyezi Mungu anaposema, asema vipi? Innal insana lirabbihi lakanudi, tukamuumba katika shida binadamu huyu. Akasema Suratul Mu'minin, hivi kweli huyu tutamuacha sisi? Je, tukampulizia hivi tushinde? Yani jamani, jamani, angalieni mifano hai, binadamu mkorofi, usimwone acheka. Kwa maana ni haki sisi kufufuliwa tukaadhibiwe siku ambayo Allah atatwambia asema vipi? Idha dhudhilatul ardhi idha laha wa ahrajatul ardhu asqalaha wa qala linsanu, wakasema makaburini, waqala linsanu ma laha, wakaambiwa leo ile hukumu iliyokuwa mkibeza. Kwa maana hiyo jamani, jamani, hivi nafikia wakati uchungu gani wa kugombana na mtu mpaka ukafikia kumuua? Lakini Allah ni mbora, anajua zaidi kuliko sisi, lakini insha Allah ule ubaya alokusudia mja huyu basi hafanikiwi kwa sababu imepigwa moto. Na mimi natoa wazo, mkikuta hirinzi, mkikuta chupa, mkikuta mambo ya kishirikina yote, piga moto, hauzuriki wala hakuna ubaya, na ni shahidi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumshirikisha Mwenyezi. Katika dhambi ambayo Mungu ambayo haisamehi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo tuna kilani kwa wowote alokifanya kitendo hichi, basi inshallah Allah amlipe kwa anavyojua, lakini na sisi tusikubali, hata kama kuna tatizo gani, kuthubutu kuua nafsi. Allah anasema siku ambayo nafsi iliyoiwa itakukamata iwe huna cha kufanya wala cha kusema. Jamani, inakuwaje leo binadamu unatoka unakwenda kwa mganga, unaua, anakwambia fanya hivi, unakubali. Hivi kweli jamani, tusiadhibiwe? Hata serikali hii, serikali angalia nchi ba nchi zinaweka silaha kubwa nyuklia, Kuna silaha mpaka atomic hizo, kwa sababu ya binadamu unavyomwona, utamwona anacheka, lakini kumbe rafiki yangu kwenye nafsi ni mbaya. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu anasema hachukui jambo isipokuwa kwa nafsi ya, kwa nia ya mtu, innamal amali binniyat. Ina maana kwamba wanadamu wengine nafsi zao ni mbaya, na hulka binadamu nafsi imeumbwa na choyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nafsi ni yenye choyo yenyewe, yeye anasema. Kwa maana hiyo tujiepusheni jamani. Uislamu uko wazi, misingi iko wazi. Tusiingie katika imani ambazo si nzuri, zitatupelekea katika moto wa Jahannam, siku ambayo Allah atauliza hata wema ambao ulikuwa unautafuta huna wewe binadamu, unakwenda kumshirikisha kiumbe ambacho ukioni. Jamani, huu ni mfano na tumetuma iwe ni fundisho, sio tumetumia muone tu, iwe fundisho, muwaone binadamu ni wabaya, baadhi yao ni wakorofi. Allah anapoweka adhabu, basi tunastahiki kupata adhabu kwa yale makosa ambayo tunayafanya. Ama turudi kwa Allah atusamehe, ama kama tutaendelea kama alivyosema Allah atatupokelea toba yetu mpaka mauti utufike, basi tusifikie huko, tutubuni inshallah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.